Bangusilo Mbowe.
Asante.
Unanifahamu?
Yeye hana shaka yoyote na Mbowe. Si tunaendelea kupitia YouTube, so unaweza uka tune in, search Clouds Media, alafu tunakwenda sawa. Asante Tei kwa sababu yeye ndio yuko studio, ametuwezesha kuweza kusikika kwa uzuri sana kule kupitia kwenye radio. Tunaaga huku lakini PB inaendelea
Sisi tunaendelea kwenye YouTube.
Nilikuwa sijamaliza ile swali la succession.
kwenye YouTube. Asante sana. Tunaendelea kwenye YouTube, ndio hapa tunaendelea.
Tutaendelea nalo.
Maanake Tei yeye ataendelea mambo yake, sisi hatuagi.
Kwa sisi hatuagi. Kwa tunakatika tu huko.
Si tunaendelea zetu kule, Tei ataendelea na ya kwake. Good morning kupitia kwenye PB redioni. Karibu YouTube.
Haya, kwenye dhana ya kurithishana alikuwa anatupa Mheshimiwa Lissu alikuwa anatupitisha mpaka 2006 pale ambako wakafanya marekebisho kidogo, niaite kwenye katiba ili akubadilisha katiba kabisa,
Badilisha katiba kabisa. Hii katiba ya sasa ni katiba ya mwaka 2006. Kwa tufanya mabadiliko makubwa, basically katiba tuliandika katiba upya.
Ambayo kimsingi kwenye nafasi ya juu labda na nyingineyo iliondoa ukomo wa ile mihula, kwa sababu mzee Mtei katiba ilikuwa amempa mihula miwili ingawa alikaa mmoja.
Iliondoa ukomo wa madaraka kabisa wa ile mihula iliyokuwa imewekwa, mihula miwili. Ndio.
Mzee Makani
Mihula miwili katumikia mmoja.
mmoja.
Kwa sababu nia ya hao wazee walikuwa wanajitambua sana. Wamefanya kazi serikalini. Mzee Mtei alikuwa cheo chake cha mwisho alikuwa waziri wa fedha wa nchi hii, waziri wa fedha wa Mwalimu Nyerere. Ameshakuwa gavana wa Benki Kuu, gavana wa Benki Kuu wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania. Amelipa madeni yake yote kwa nchi, kwa jamii. Ameanzisha chama cha siasa kwenye mfumo wa vyama vingi. Anasema baada ya kazi zote hizi mimi nataka kupumzika, sitatumikia vipindi viwili. Walikuwa wanajitambua, walikuwa very clear headed na walikuwa focus kwenye mambo makubwa. Mzee Makani, wakili, governor, deputy governor, wakati anaondoka nani kwenye utumishi wa serikali, naibu governor wa Benki Kuu. Hawa ni wazee ambao hawakuwa na, yani walikuwa wametumikia nchi honorably kabisa. Lakini kwenye siasa wasa lazima tutengeneze utaratibu, turithishe vijana waendeleze hili gurudumu. Na kurithisha, kwanza weka term limit, na pili onyesha mfano. You set an example.
Na wakafanya hivyo.
Na wakafanya hivyo.
Mheshimiwa Mbowe 2006, mimi naikumbuka sababu ni juzi tu. Unajua unazungumzia miaka 18.
18 iliyopita. Yes.
18. Yani mimi tayari kwa umri wangu tayari napiga kazi sana tu, chora sana katuni. Ulikuwa sehemu ya
Mabadiliko hayo ya katiba, yes. Yes.
aha, asante. Nilikuwa natamani kujua na nne.
Mimi nimeingia Chadema 2004.
Nilikuwa natamani kujua wakati unashiriki haya mabadiliko ulipata ufunuo kuona mbele, yani uko itakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu unaniambia kwamba wakati ule chama kilikuwa kichanga, hoja iliyotolewa na nyote mlikubaliana na ilikuwa ina mashiko ya kusema kwamba bana tem mbili mbili bana, unaweza kujikuta tunahitaji sana.
Ndio.
Nadhani ndio dhana sijui ya mwamba tuvushe kama sikosei.
Yes. Yes. Yes.
Wakati unashiriki ulikuwa na fikra huko mbele itakuwaje na nini kitatokea kikitakiwa kutokea?
Ndio. Of course sisi ni binadamu, tunaishi here and now. Hatujui kesho itakuwaje au kesho kutwa au nini.
Lakini wenzetu wanatuzidi kidogo wengine.
Lakini sijamaliza jibu langu. Lakini kama una faida ya kufahamu historia ya mambo haya, unafahamu kwamba kukiwa na hali ya namna hii, matokeo yanaweza yakawa vile kwa sababu yalishatokea nyuma.
Ndio.
Unanifahamu? Kwa hiyo the moment ukishaondoa ukomo wa madaraka kwenye katiba ya chama, unaondoa nguzo muhimu sana katika kutengeneza succession plan, kwa sababu unamuondolea huyo mtu mzuri unayemweka, unamuondolea kizingiti Cha kuendelea kuwa madarakani. Unamuondolea ile agency, ule uharaka au udharura wa kutengeneza urithi kwa mwingine, kwa sababu anakuwa hana kizingiti hicho, hana wasiwasi kwamba miaka 5 itabidi niondoke na siwezi nikaondoka hivi hivi, lazima kuwe na mtu wa kuchukua nafasi yangu. Unaondoa hiyo, unafungua milango ya mambo ya hatari kabisa. Unafungua milango ya sasa wapambe kuingia, unaifungua milango ya ego, ulisema egocentrism. Unafungua milango ya kila aina ambayo ni milango ya hatari. Unanifahamu?
Halikuona 2006 mliliona hilo kidogo?
Tulikuwa na benefit ya nini?
Ya kuondoa ya Mwalimu Nyerere ya.
Ya Mwalimu Nyerere. Kumbuka? Tulikuwa na benefit ya Mwalimu Nyerere kusema nguvu zinaisha, hata uwe mwamba namna gani, kuna mahali nguvu zinapungua, na nguvu zikipungua kwenye mambo haya lazima ufanye nini? Ung'atuke, uweke utaratibu wa kuachia wengine. Unanifahamu? Kwa tulikuwa tuna mfano huo wa baba wa taifa, tulikuwa na mfano wa wazee wetu wenyewe, Mzee Mtei, Mzee Makani. Lakini tukasema katika mazingira haya unapima, kupanga ni kuchagua. Tuendelee na utaratibu ambao tukienda nao chama hakitakuwa, au tuchukue hiyo risk ya kufanya nini? Ya kujenga chama, kuhakikisha kwamba chama kinakuwa.
Kuna waliopinga wakati ule?
Sikumbuki nani aliyepinga, siwezi, nafikiri kama walipinga walikuwa wachache sana.
Kumbuke.
Ilikuwa hoja ya maana kwa wakati, ilikuwa hoja sahihi kwa wakati sahihi.
Sahihi.
Hapa katikati Chadema imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Ziliwahi kuja fikra za kurejelea kile 2000 kilichotokea.
Zimekuja mara nyingi tu, na mimi nitasema ambayo nimeyaona katika kipindi chote hiki. Kazi ya kuwa kiongozi wa Chadema ni kazi nzito sana. Na angalau kwa kumbukumbu zangu tangu mwaka 2011 mwenyekiti anasema ningependa kustaafu, ningependa kutua huu msalaba wa kuongoza chama.
Anasema.
Anasema hivyo kwenye vikao vya chama, anasema hivyo hadharani wakati mwingine.
Okay.
Mimi mara ya kwanza nimemsikia 2011, ameshamaliza miaka 7. Mara ya pili amesema hadharani 2014, tunaelekea uchaguzi mkuu 2015. Na hiyo iliandikwa hata kwenye magazeti.
5.
Tukishindwa kuingoa CCM mwaka ujao, mimi nitastaafu. Iko kwenye record, iko kwenye public record. Akairudia tena 2019, uchaguzi wa chama 2019, wakati anaenda kugombea. Anasema ningependa kustaafu, mnanilazimisha, nyie wanachama isingekuwa mnanilazimisha, mimi ningependa kustaafu, nirudi kwenye biashara zangu. Biashara zangu zimeharibika sana.
Kwa sababu ya hii siasa.
Unanifahamu?
Naam.
Kwa hiyo hii dhana hili linaloitwa kombora, ni kombora kwa wasiofahamu tu mambo haya. Mwenyekiti mwenyewe amesema mara kwa mara. Unanifahamu? Hadharani hii 2019 iko YouTube. 2014 ukitafuta YouTube utaikuta, lakini iliandikwa mpaka magazetini na kwenye vikao. Kwa sio kitu kigeni. Sasa ili kiwezekane inabidi kuwe na turudi na utaratibu wa kabla ya 2006.
Na sita.
Unanifahamu?
Ndio.
Turudi kwenye utaratibu kwa sababu chama kimeshakuwa. Ukiangalia tu chaguzi zenyewe zilivyo sasa, inakuambia wazi ni muda wa kuweka utaratibu utakaozuia viongozi kuwa viongozi wa maisha.